Ukiondoa ulemavu ambao unaambatana na uzee, lakini mzee sio mtu asiyejiweza. Mimi inanipa uchungu sana napotembea mjini Kigoma, naona watu na vibakuli, wengine wamekaa chini, lakini wana afya nzuri tu. Tumeanzisha kampeni ya kuutoa mkoa wa Kigoma kutoka kwenye mkoa wa ombaomba. Mimi nimefarijika leo, nimeona kuna juhudi kubwa kuanzisha vikundi vya mizinga, vya uzalishaji mali na shughuli mbalimbali za kujitegemea. Ukiwa mzee sio kujiachia ukawa ombaomba, ni fedheha, ni aibu. Na hii serikali yenu ina mfumo mzuri sana, inatambua wazee ambao hawajiwezi ama kwa ugonjwa au kwa ulemavu. Tumetengeneza makazi maalum ambayo wazee wasiojiweza wanakwenda pale, watapata chakula, watapata matibabu. Hawa wazee, kundi lingine hili lililojitokeza la ombaomba hili, mimi mniruhusu na mnipe moyo, tupambane nalo hili, au sio wazee wenzangu? Mnakubaliana tuwe mkoa wa ombaomba? Ni aibu na ni fedheha, ni aibu na ni fedheha kuendelea kuwa mkoa wa ombaomba, mkoa ambao Mwenyezi Mungu ameupa neema zote, na serikali yenu imeandaa mazingira mazuri. Vile vile wako wahisani, wako wadau ambao wanatusaidia kama ndugu zetu wa HelpAge. Wamefanya mambo mengi ya kutuwezesha sisi kujitegemea. Narudia tena, ukiondoa ulemavu ambao pengine unaweza ukaambatana na uzee, lakini kwa ujumla uzee si ulemavu, uzee sio unyonge. Bado maeneo ambayo yana kaya maskini, kaya maskini sio mzee maskini, kaya. Serikali imetengeneza utaratibu wa kutoa fedha kwa ajili zile kaya zifikie hali nzuri na watu waishi vizuri, si ndio jamani? Si ziko kaya maskini? Ingawaje watu tunapita pita kuangalia, wengine wamejichomeka chomeka humo, wala sio maskini. Hapa Kasulu sima yako kuniona? Eh? Wale ndugu zangu wa TASAF hamja kuniona? Nimetembelea wapi kule juu kule, mguu kwa mguu. Nilikuja nikawakuta kwenye jumba la utamaduni usiku ya kupokea pesa. Wale ambao walionekana afya zao nzuri, wana afya nzuri, wamejichomeka kujiita maskini, tutawatoa na tuliwaondoa siku hiyo. Imefika wakati masikini hahudumiwi, wale wajanja wanakuvaa hereni za dhahabu ndio wanapata huduma. Hilo halikubaliki. Tumeelewana kina mama? Hasa mara nyingi nawakuta nyinyi kina mama na viongozi ngazi ya wilaya, halmashauri, piteni siku ya ugawaji huo, kwa sababu chimbuko la hawa watu kupatikana ni huko kwenye mitaa na vijiji. Sijui wanatoatoa vihela kwa hao wanaoandikisha. Ndugu zangu wenye afya nzuri, mwenye uwezo, muone aibu. Tuwaachie wenzetu ambao hawana uwezo. Tumeelewana jamani?